Ujasiri na nguvu za kumtambua ila za shetani. Shetani anaweza kukupa kazi ya kufanya mpaka mwenyewe ukashangaa, kazi hii ananipa ya nini? Shetani anakupa kazi. Hujawahi kuona? Wakati huu ni muda muhimu sana kwa maisha ya kanisa la Kristo, kwa muda huu ambapo anasimama. Muda mwingine wote umepita, lakini wakati wa neno ni wakati wa kutimiza njaa ya kiroho iondoke kwenye maisha. Ujumbe wa leo rahisi sana kwenye moyo wako. Imani na matendo ndiyo imani halisi ya kanisa la Kristo Yesu halisi. Imani na matendo ndiyo imani halisi, ndiyo imani halisi ya Kristo Yesu halisi, ya kanisa la Yesu halisi. Yaani imani halisi ya kanisa ambalo Yesu ameliacha katika ulimwengu huu ni ile imani yenye matendo. Hiyo ndio imani kanisa halisi la Kristo Yesu. Tunapozungumzia kanisa, hatuzungumzia habari ya majengo. Watu wengi tunaposema habari ya kanisa wanasema tunaenda kujenga kanisa. Kama Jumanne hatuendi kujenga kanisa, bali tunaenda kujenga jengo ambalo kanisa litaenda kukaa mle. Ndio lugha rahisi. Kanisa ni mtu. Kanisa ni wewe mwanadamu uliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo kanisa halisi la Kristo Yesu ni kanisa lenye imani na matendo. Hilo ndio kanisa Yesu aliliacha. Kanisa hili ndio Yesu aliliacha msalabani na aliliacha mikononi mwa Roho Mtakatifu kulileta kwetu siku ya Matendo ya Mitume. Maana kanisa lilianza siku ya Matendo ya Mitume, alikuanza mahali pengine popote. Kanisa lilianza kipindi cha nyumba pale kwa Mariamu gorofani walipojazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lilianza. Na siku za mwisho zilianza pale Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Siku za mwisho zilianza. Neno gumu. Na ndipo kanisa lilianza siku ya Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, kanisa lilianza pale. Pale ndipo kanisa lilianza kufanya kazi kama mwili wa Kristo hapa duniani. Amen. Nisikilize kwa makini na kuendelea taratibu leo mpaka pale Roho Mtakatifu atatuzungumza na sisi zaidi. Kwa nini nazungumzia imani na matendo yake? Imani na matendo yake vina nguvu isiyo ya kawaida. Yesu analitaka kanisa lenye matendo, matendo mema. Sio kila tendo tu ni tendo. Matendo mema. Kwa hiyo Biblia inatupa msingi kwamba hili ndilo kanisa halisi, ni kanisa linalotembea kwa imani na matendo yake. Kanisa ambalo Yesu anataka limtumikie ni kanisa lenye kutembea kwa imani na matendo yake. Mitume wanatuonyesha, Agano la Kale wanatuonyesha, tangu Agano la Kale wanatuonyesha imani kwamba Mungu anahitaji imani na matendo ili kuweza kuwabariki watu wake. Mwingine anasema moyoni, sijui mchungaji leo anataka kusema nini? Sio mimi nataka kusema nini, bali Roho Mtakatifu anataka kusema nini kwenye maisha yako. Ni Roho wa Mungu. Kama una mawazo unasema mchungaji anataka kusema nini, utanisikiliza mimi, utaniona mimi, lakini kama unataka kusikia ni Mungu atasema, kuna mambo ambayo sasa hivi hautayaona kwa huyo mchungaji aliyoko mbele yako. Utamuona Mungu anazungumza na maisha yako. Imani na matendo yake ndio imani halisi ya kanisa la Kristo Yesu aliloliacha hapa duniani. Kuokoka sio tu tendo la kukiri kwenye kinywa ama mdomo, mimi nimeokoka. Hapana. Tendo la kumaanisha kwamba nimeokoka sio kwamba tu kukiri mdomoni kwamba nimeokoka ndio linamaanisha kwamba mimi ndio nimemkiri Yesu Bwana na Mwokozi. Haitoshi, haitoshi. Tendo la kusema, narudia, kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi, hilo halitoshi kuonyesha imani yako na matendo yako. Halitoshi kuonyesha kwamba mimi nimeokoka. Utanielewa tunapoendelea.
Amen. Amen. Utanielewa tu. Ili imani halisi ya Yesu Kristo tunaweza kuiona mwenyewe halisi kwa Yesu. Yesu alipofika kwenye hali ya kwenda msalabani, Biblia inasema alinyenyekea, akatii hata kuchukua mauti ya msalaba, kama inenavyo Paulo kwa kanisa la Filipi. Wa Filipi 2 kuanzia mstari ule wa 8 kuendelea mpaka 11. Yesu ili kuonyesha kanisa kwamba Yesu anatuonyesha halisi ya imani ambayo tunatakiwa kuwa nayo, kwamba hii imani inahitaji unyenyekevu. Unyenyekevu ulete utii ndani yake. Haipaswi kukiri tu katika mwili mwili tu au katika mawazo kwamba mimi nimemkiri Yesu ni Bwana Mwokozi. Ili ilete matokeo mazuri, inahitaji kuingia kwenye tendo la utii. Yesu alitii hata kuchukua mauti ya msalaba. Unanielewa? Lakini Yesu alitii. Hii anatuonyesha kwamba kukiri kweli wokovu wa Mungu na kuonyesha unyenyekevu, kisha kuingia katika tendo la utii. Ndio maana alienda msalabani. Hivyo Yesu kama msingi wa wewe unajiita mwanafunzi mfuasi wa Yesu, lazima uonyeshe kitendo cha unyenyekevu alafu utii, kwamba sio nakiri tu kwa mdomo, bali na matendo yangu yananishuhudia kwamba mimi ni Mwokozi, nimeokolewa. Mimi ndiye mfuasi wa Yesu, mwanafunzi halisi wa imani yenye matendo. Watu wengi wanamkiri kwa vinywa, wanamkiri kwa midomo yao, lakini moyoni mwao yuko mbali, wamemwacha. Nisikilize, narudia kichwa cha somo: imani na matendo ndiyo imani halisi ya kanisa la Yesu Kristo aliloliacha hapa duniani, aliloliacha hapa duniani. Halisi, halisi. Nataka nizungumzie halisi, halisi. Tuna maji ya mito. Mtu anakuambia kaniletee maji ya mto. Maji ya mto ni halisi, maji ya mto ni halisi, yanatoka mtoni halisi, kwenye chemichemi zake yanatembea halisi. Lakini kuna maji ambayo tunachimba visima, nayo yanapatikana pale kwa uhalisia wake, lakini ni halisi sababu tulichimba. Lakini kuna maji halisi yanayotiririka yanaendelea. Kuna mtu hapa ametoka kwa baba na mama, ni halisi kwa huyo baba na huyo mama, ni halisi, ni halisi. Na nielewa anapozungumzia halisi. Halisi ni kitu ambacho kina uhalisia wake kutoka kwenye shina ambalo ni msingi wa hayo matawi. Halisi linatembea na halisi. Ina maana kama mchungwa tunaupanda mahali, tunapanda mbegu ya mchungwa, tunatoa halisi. Achana na yale wanaofanya kule shua, wanabadi yale kubadi, yale sio halisi. Kwamba chini kuna mti mwingine ni halisi, lakini juu ameleta mwembe mwingine ameweka pale, sio halisi. Sisi tumeachwa katika imani halisi. Halisi hiyo ni kwamba tunapata kutoka katika Kristo Yesu ile aliyoionyesha pale msalabani. Wangapi wanajua ile maembe ya kubadi? Wengi wanajua kubadi. Yaani ni mti ambayo unaweza kuwa ni mwembe wa dodo, alafu analeta mwembe mwingine ambao unazaa sana kama mwembe sindano unaozaa sana. Wanakata kichwa kidogo, wanakipachika katikati ya ule mwingine, wanafanya kitu kinaitwa budding, kwamba pale tayari kinaanza hiki cha juu kinaota kutokana na nguvu ya chini, lakini kitaleta maembe ambayo yana design ya dodo, lakini kwa wingi yale matawi yatazaa. Hiyo si halisi. Dodo ilikuwa labda ina maembe 100, ile inakuja kuzaa 200 labda na kadhalika, alafu yanakuwa na kuzaa haraka haraka, yani haraka haraka haraka. Sasa sisi tumeachwa katika imani halisi yenye matendo halisi ambayo ni Kristo mwenyewe alianza kudhihirisha pale msalabani, akadhihirisha utii. Ni tendo utii. Haleluya! Utii ni tendo, mpendwa. Imani yako ili ianze kufanya kazi kwenye maisha yako, lazima izalishe kitu kinaitwa unyenyekevu wenye utii. Ukiona ninakupanga kazi mahali fulani katika huduma, halafu uifanye kwa unyenyekevu na utii, tambua ndani yake unamkiri Yesu, lakini moyoni mwako umemwacha. Unamkiri moyoni, mdomoni, lakini moyoni umekwisha mwacha.
Majibu. Sio mchungaji Leonard anaongea, Biblia ina majibu. Yesu mwenyewe ni msingi wa kutuonyesha jinsi ya imani yetu inavyopaswa kutendeka. Imani na matendo iendeje? Anatuonyesha lazima unyenyekevu, kutii. Yesu alitii kwenda msalabani. Soma Wafilipi 2 mstari wa 8, soma mpaka wa 9. Soma msomaji hapo. Fungua Biblia yako soma. Fungua hapo soma kabla sijaendelea mbele zaidi. Fungua hapo soma tuendelee. Imani halisi. Yesu alituachia imani halisi. Ingekuwa ni imani tu, asingeenda kaburini mwa Lazaro kwenda kuomba. Angeenda kufanya nini? Si angeombea kule kule tu kwa imani. Lakini kuna mambo lazima uyaendee kwa matendo ya imani. Use jirani yako mwambie, je, unasikia? Hiyo unaielewa au inapita? Inapita, inaingia. Inaingia kweli? Soma.
Filipi 2:8-9.
Soma chap chap. Soma chap chap, muda wangu sio rafiki yako naisha.
Sema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Huyu ni Yesu. Tena alipoonekana ameuvaa mwili ana umbo kama la mwanadamu.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Akanyenyekea. Hicho ni kitendo. Hicho ni kitendo. Akanyenyekea. Akawa mtiifu mpaka kufa.
hata mauti.
Mpaka nini? Kufa. Ulisikia alikiri tu mdomoni maneno haya? Akukiri tu mdomoni, akanyenyekea mpaka kwenda msalabani. Mauti ya Yesu ilitokea msalabani. Watisa kusoma.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Basi itosha. Na kupitia hilo mstari wa 10 wa 9 nasema Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile kupitalo kila. Huyo ni Yesu ambaye aliuvaa mwili alipozaliwa kutoka kwa tumbo la Mariamu, akaanza kazi hapo ulimwenguni, akaamua kuwa mnyenyekevu mtiifu, akaamua kuwa mnyenyekevu mtiifu. Vitabu vya Injili vinasema mahali kwamba ghafla akawa amekuwa katika adabu na utii katikati ya wazee wakuu na wafalme, akiwa na uwezo mwingi. Lakini uwezo ule sio kwamba alikuwa haelewi, alikuwa mnyenyekevu na alikuwa mtii kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Alipoonekana tu amekuwa mnyenyekevu mpaka kwenda kwenye mauti ya kufa msalabani, pale pale akakirimiwa kitu kinaitwa jina lipitalo kila jina, jina lenye mamlaka. Kile kitendo cha kujitoa na kwenda msalabani ndicho kitendo ambacho kilipelekea Yesu Kristo akaanza sasa kuonekana katika hali ya utii na kukirimiwa zaidi ya kile kitendo cha unyenyekevu na utii. Akakirimiwa jina lipitalo kila jina. Huwezi ukasema unajivunia jina, ni mtu akukiri mdomoni, mimi Yesu ni Mwokozi. Onyesha ishara ya vitendo vya imani. Neno gumu eh? Martha na Mariamu wanaenda mpaka kwa Yesu, wanamwambia Yesu, Lazaro amekufa, ananuka, ananuka, ananuka. Akamwambia tutaenda mtauona utukufu. Walipofika jirani na nyumbani, jamaa wakasema, alipouliza amemweka wapi, wakasema ananuka, ni siku ya 4. Yesu hana habari za siku zako za 4. Yeye anaangalia kitendo cha imani kufika kaburini mwa Lazaro. Mariamu na Martha aliambia, nyie aminini tu, aminini tu ili muende muone utukufu wako. Pamoja na wanafunzi walienda na Yesu. Soma hiyo katika nani? Yohana. Soma katika Yohana ile 11 mstari wa kwanza mpaka wa 42 unakuta habari hizi. Mimi hapo nanukuu napita sehemu yangu ya mstari wa somo, nitaenda kusoma mbele. Twende. Hapo wanaenda, najenga msingi. Hauwezi kujenga nyumba bila msingi. Lazima uweke na zege imara. Wanaenda, Yesu anafika. Mmemweka wapi? Ana siku 4 kaburini. Alikuuliza nani ana siku 4 kaburini? Je, unaona tunaposhindwa kama watu wenye ufahamu? Jamani, mmemweka wapi? Ana siku 4 kaburini. Hivi inakuja kwenye akili zako hii? Inakuja kwenye akili zako hata kama ni wewe. Yaani swala ni kuulizwa, mmemweka wapi? Ana siku 4 ananuka kaburini. Kweli?
Majibu ya uponyaji hapo? Unategemea ukombozi hapo? Tukienda katika sura ya 5 ya Yohana, unamkuta jamaa mmoja alikuwa naye kiwete tangu kuzaliwa tumboni kwa mama. Biblia inasema alikuwa anakaa katika ile birika ya Bethesda wakati wote. Biblia inasema jambo moja, yule jamaa alikuwa pale. Alikuwa pale muda mwingi amekaa na godoro lake liko hapo. Lakini siku moja Yesu akaenda akamwambia, je, unataka kuponywa? Akasema, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Jibu lake ilikuwa ni ndio. Ilikuwa ni ndio. Nataka kupona. Sio swala la kusema sina mtu wa kuniweka birikani, maana nikitaka hivi kuna mtu ananitanguliaga anakuja mbele yangu. Anataka kuzuia. Sawa, lakini hilo swali lake, jibu lake ni hilo. Watanzania tumeambiwa tuna matatizo ya akili. Kujibu maswali, yani tunauliza swali na sisi tunauliza swali badala ya kujibu. Watanzania wengi imekuwa tuna kasumba, na hizi kasumba mbele za Mungu hazina majibu, haziwezi kuleta muujiza, haziwezi kuleta uumbaji wote kwenye maisha yetu. Na kuuliza leo unaenda kanisani, kwa nini unaniuliza? Hilo ndio jibu lake. Eti ni jibu lake kukosa utii na unyenyekevu. Jibu nitaenda ama siendi? Hapana, hapana. Yesu akasema kama ndio yenu iwe ndio, na hapana hapana. Kanisa la Kristo Yesu aliloliacha halisi ni lile lenye imani na kuwa na matendo yake. Unanielewa? Hapa swala la Yesu kwenda kaburini ni kutaka wamuonyeshe kaburi lilipo, sio swala la ananuka. Wewe unataka kuponya habari za kwamba ananuka siku ya ngapi? Wewe unataka ya nini? Wewe unauliza unataka kupona ugonjwa wangu wa miaka mingi inamuhusu nini? Ya nini? Yaani inahusu nini hiyo siku? Siku zako zinahusu nini? Eti rafiki. Mpendwa katika Bwana. Mpendwa katika Bwana. Inahusu nini hiyo? Yesu anasema hivi kwamba ninachokuomba, ninakuomba ufanye kitu hichi. Usirudie kufanya hivyo. Kaka, leo nimekusamehe. Sikiliza. Imani anasema na matendo ya kwake. Lakini pale kwa nini imani na matendo? Yesu anapofika kaburi ya Lazaro anasema, aha, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wapi? Ananuka. Ha. Unataka kuponywa? Ah. Ninapokuaga nataka kuingia, yupo mmoja ananitanguliaga. Hilo sio jibu la Yesu, sio swali la Yesu. Yesu alitaka ndio uzima. Yupo mtu anaitwa Naaman. Najenga msingi. Naaman. Naaman alikuwa na tabia mbaya kwa sababu ya cheo na nyota zake nyingi. Anaenda kwa nabii wa Mungu Elisha kule Samaria. Anafika anamwambia, kwa sababu ya ugonjwa wako wa ukoma lazima Yordani mara saba. Anasema kwamba anamtuma mtu kamwambia amwambie hivi. Anasema nilizani atatoka mwenyewe. Si amekutumia mjumbe? Nabii amemtuma mjumbe, nenda kamwambie 1 2 3. Atajazia mwenyewe kama akasemaje? Nilijua atatoka mwenyewe aniwekee mikono niwe mzima. Hilo sio jibu. Jibu alitakiwa aende Yordani aone kama ndio ama sio. Akaanza kutoa sababu, maji ya kwetu kule Dameski, yani mto Farpari na Abana, sio mito mizuri, ningejichoga kule niwe msafi. Kwa nini Yordani? Mungu anataka kitendo, na ama ni lazima uende Yordani ndipo kuna majibu yako. Sikiliza, imani na matendo yake. Imani na matendo yake ndiyo imani halisi ambayo Yesu ameiacha katika kanisa la Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya limeacha. Naomba mchukue huku mpeleke kule. Mtu mmoja pita huko, chukua hii peleka kule. Ndiyo imani ambayo Yesu ameiacha kwenye kanisa. Imani halisi. Unataka kuponywa, lazima kama kuna tendo la imani, tembea katika tendo la imani, utaona muujiza. Tusome Biblia. Yakobo sura ya 2, nitasoma mwenyewe. Msomaji hapo utapumzika. Hapo nitasoma mwenyewe. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 26 ndipo habari ambayo nitasimamia hapo. Kama kuna rejea nitarejea kidogo. Haya. Biblia inasema huyu Ni ndugu yake Bwana Yakobo. Huyu Yakobo ni ndugu yake Bwana Yakobo, mstari wa 14. Tunaanza hapo. Hapa Biblia inaanza kwa kusema, unisikilize kwa makini. Kama Biblia ni neno la mchungaji, kakae chini, uache kufanya yale ambayo neno la Mungu linasema, tekeleza mapenzi yako. Lakini Roho Mtakatifu analeta ujumbe huu kwa ajili yako ili uweze kuwa salama na kumjua Mungu zaidi. Hatuwezi kuishia kwenye ukiri tu, nimeokoka, mimi nimemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi. Haitoshi katika ufalme wa Mungu. Ili wa mfuasi, mwanafunzi mfuasi, lazima ufate nyayo za mwalimu wako. Mimi nimekuwa mganga wa kienyeji miaka mingi iliyopita nyuma, tena mchawi. Kama jomba zangu hawajui, labda wanasikia story, wengine hawajui, lakini yule kaka anajua, maana alishiriki hata kubeba mikoba wakati anaileta niichome moto. Naye aliokoka kwa kusikia habari ya ubani tu. Aliniuliza swali kuhusu ubani tu. Ubani, kwa nini unachoma kwenye uganga ubani? Nikamwambia ubani ni chakula ya majini. Pale pale akaokoka. Alikuwa mtumishi huko kwenye dini ya kwake. Aliposikia hivyo aliamua kuokoka. Sikiliza, nilipokuwa huko Misri utumwani, mimi ni mchungaji Leonard, nikiwa naitwa majina mengi, Kadogo, nikaitwa Malinga, kila mahali walivyopenda wenyewe. Lakini sasa jina hilo Malinga ndio libezi sana katika uganga, Kadogo likabezi kwa sehemu kwa wale walionifahamu. Hapo nikiwa huko, hakuna tendo ambalo nilikuwa naweza kufanya lolote kwa imani ile ya kishirikina bila tendo la imani, bila tendo la imani. Wengine wanasemaga mganga anaita kuku mweupe, ndio nasema nataka nyama tu, furahia useme ni nyama tu, lakini napomtaka kuku mweupe wa nini? Tendo la nini? Nachukua ulimi wake ni kizimba, naenda na utoa na ukausha, nikishaukausha na usaga pamoja na salimbichi, mti wa msawala, fupa wa albino na msungu, nachanganya kidogo. Hapo nimetengeneza dawa inaitwa samba. Dawa hii mtu anapokuja anasema nataka nionekane katika ofisi yangu, tendo hilo nachukua, nampeleka njia panda iliyonyooka vizuri. Nachukua binti wa kike na wa kiume ambao bado hawajaenda hedhi wala hawajaingia kwenye maboti, vitoto vidogo, naenda barabara iliyonyooka. Hawa nikiwaeleza watafahamu. Nimefanya barabara namba 4 ya kwenda Mgambo kwenda Maaliko, pale kuna njia panda iliyonyooka, ukiangalia unaona mpaka karibia na mtu wa namba 4. Nyie mnafahamu mlioko huko. Pale ni barabara iliyonyooka, unamwona mtu mbali. Manuizo ya pale nasema nikiwa katika ile ncha, huyu aliyokuja na anachanjwa chale na mtoto wa kiume, anasema alianza mwanaume na akafuata mwanamke. Yule wa kiume anaanza chale mbili hapa mbele, anasema pa pa pa, anampaka ile dawa iliyochanganywa na ulimi wa kuku. Wewe unasema kuku, mganga yote anapochukua, kazi yake tu ni kula nyama. Hapana, tunaamini kuku ni kitoweo, mahali popote unapoenda ni wa kwanza kuchinjiwa mgeni, na ulimwengu wa giza unasadiki hivyo. Mtoto wa kike anakuja anamalizia hapa, anasema kama alivyoanza alivyomalizia mwanamke na mimi anamalizia hapa, anamchanja, anampaka dawa, na huyu mbele anachanja kushuka mpaka kwenye ulimi mpaka hapa. Mahali popote atakapoenda akitokezea aonekane, awe na kibali. Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Hii ni imani na matendo, na matendo yake. Nimeingia gharama kubwa kwenda kwenye kaburi 100. Kama ilikuwa ni mapepo ananiambia kwa imani tu, ilikuwa ina haja gani niende kaburi 100 kuokota udongo? Nimeokota kaburi za Mwese pale Mission, nimeokota kaburi 100 udongo nikaokota kwa ajili ya ufalme wa giza, ili niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini ilivyoanza, ilianza kwa imani. Nilikiri kutoka kwenye kinywa cha mtemi, nikakiri maneno yake aliponiambia wewe ni mganga kienyeji, nikakiri yale maneno, na bali ilianza vitendo vya ishara kwenda kwenye kufanya na kutekeleza. Imani na matendo yake vina nguvu. Hakuna mtu alishawahi kulogwa kwa imani tu, bali kulikuwa na tendo ili alogwe. Ndio maana ulisikia njia panda, makaburini, mitoni, ziwani, kwenye miti mikubwa, kwenye majabali, kwenye viwanja, kwenye milango ya nyumba. Pale alienda akatega dawa.
Sijui unanielewa? Imani na matendo yake ndio imani halisi ambayo Yesu ameiacha katika kanisa la Agano Jipya. Leo kanisa la Agano Jipya linasema hapana, tutakuwa wa imani tu, tunakiri na tunakwenda hivi. Hebu tumsikilize Paulo atuonyeshe jinsi gani tuliokoka. Kweli tuliokoka. Warumi 1 mstari wa 5, msomaji soma kwanza hapo kabla sijaenda hii Yakobo, some hapo. Kweli uliokoka, kweli uliokoka. Roho Mtakatifu ananifundisha turudi hapo kwanza, twende hapo ulisomee. Nisomee Warumi 1 mstari wa 5.
Warumi 1,
Inasemaje?
Warumi 1 mstari wa 5 na
Ipo, soma.
Warumi 1 mstari wa 5 inasema hivi: ambaye katika yeye
Ehe. Ambaye katika yeye, huyo aliyekufa msalabani, aliamua kunyenyekea huyo, akaamua yeye kufa msalabani, ambaye katika yeye kuna nini?
tulipokea neema na utume,
Tulipokea neema na utumishi, huo utume,
ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani
ili mataifa yote yapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina la Yesu.
kwa ajili ya jina lake.
Yupi? Ni yule aliyekubali kwenda msalabani. Katika huyo sisi tuna neema, na hiyo neema imeleta ukombozi, na hiyo mataifa yote yapate kutiishwa chini ya huyo kwa njia ya imani, kwa kitendo cha Yesu kwenda msalabani. Sio kitendo kingine, sio kitendo kingine. Hiyo Warumi 3:22, soma chap chap. Nataka uthibitishe hili kwamba nalo kisema kwamba Yesu ilimbidi tendo la kufa, ili ni tendo la unyenyekevu na utii. Nabii Isaya alisema ni mtume nani? Sauti ilisikika, nitume mimi. Yule sio mfalme, sio nani mtu fulani, bali ilikuwa ni sauti ambayo ni Kristo Masihi atatokea leo, kwamba atakubali kutumwa na Mungu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Kwa hivyo ukimkiri Yesu kama Bwana, hatua ya kwanza unapata neema ya uzima wa milele.
Warumi
Pili, una jukumu la kuendelea kujitumilia hiyo katika hali ya kutenda. Ndio maana tunakuja kushiriki pamoja. Hili ni tendo la imani. Tunajitoa katika kazi ya Mungu, hilo ni tendo la imani. Soma Warumi 1, Warumi 3:22.
ni haki ya Mungu
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wanaoamini.
iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio.
Kwa wote waaminio ni njia ya imani iliyopo katika Kristo, njia ya kwenda msalabani kwa Kristo. Hapo wote tunahesabiwa kuwa wenye haki kwa njia ya tendo la Yesu kwenda msalabani. Wewe unaokiri, unajiita mfuasi, Jumatano haupo hapa, Ijumaa hauji na umeipanga mwenyewe, Jumapili hauji na Jumapili nyingine hauji kwa uzembe wako mwenyewe. Wakati mwingine uchovu tu wa mwili, nguo chafu, sijaoga na sabuni, siendi kanisani. Lakini kama siku zenye zimekuja hapa ningekuhesabia nimekuja bila kuoga na sabuni, yamkini ungebaki peke yako siku hiyo. Zile ambazo sijafua nguo nimekuja mara ngapi, yamkini ningekuhesabia ungejisikia na vibaya. Zile siku nimekosa chai ya asubuhi nikaja hapa, kama ningekuhesabia ungesema kweli hii ni hatari. Na zile ambazo wakati wa mchana narudi sijui tutakula nini, ningekuhesabia ungeshangaa. Ashukuriwe Yesu Kristo tunapopata neema. Ile ilikuwa ni njia, na ndani yake tunapata ukombozi kwa huyo aliyekufa msalabani. Tunapata kwa wenye haki mbele za Mungu. Kama Yesu hakujitoa kwa tendo la kwenda msalabani. Sasa tunaposema sisi ni watumishi wa Mungu, kwamba ni wafuasi wa Yesu, mwanafunzi anaacha kufanya kazi za mwalimu wake. Nimesema nilikuwa mganga wa kienyeji, si ndio? Si ndio? Unajua kinachoendelea katika utaratibu huu. Nimekuwa na wafuasi kibao wanaonifuata nyuma. Wengine wanahitaji maarifa, wengine wanahitaji kuelekezwa. Kama nilivyokuwa kule katika upande wa giza, na ndivyo Yesu amegeuza karata. Wapo wengine wananiita mwalimu kwa zile shuhuda ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wananiita mwalimu. Naweza kuendelea kuwashauri, wananiuliza maswali nami nawaambia majibu. Sababu ameamua kuwa chini ya mwalimu. Sisi mwalimu wetu ni Yesu Kristo, na kama ni mwalimu wetu basi sisi ni wanafunzi, na kama ni wanafunzi ni wafuasi. Kama ni wafuasi tunapaswa kumfuata, hatupati kurukaruka daladala, tunapaswa kumfuata.
Kumfuata. Tunapaswa kumfuata, sio kurukaruka. Mara leo ta ta unarukaruka kama kipofu. Achana hiyo biashara, mfuate Yesu. Kumfuata Yesu sio hivi. Kumfuata Yesu ni kwenda hivi pamoja. Twende katika Yakobo, nitasoma. Nasoma katika Yakobo. Yakobo 2 nimesema huo mstari kuanzia wa 14 tunasoma hapo. Yakobo ni sura hiyo ya pili, nimesema mstari kuanzia ngapi? 14 mpaka wa 26 tutasoma hapo. Sawa jamani? Tunasoma hapo. Amen. Tunasoma hapo. Haleluya. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Yakobo ndugu yake Bwana huyu amenyonya ziwa pale Yesu alinyonya. Yesu ni wa kwanza katika ile tumbo, huyu alikuja akanyonya nyuma yake. Yesu anawakule nyuma ni wadogo tu. Yeye mimba yake ilikuwa ya miujiza, kuzaliwa kwake ni miujiza kwa sababu ya kusudi la Mungu. Ni Mungu pamoja na sisi. Amen. Ndugu yake huyu anaandika habari za Kristo Mwokozi wake mwenyewe. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini matendo anayo imani lakini hana matendo? Je, anasema je, ile imani yaweza kumwokoa? Swali hilo. Wangapi walishaugua hapa homa malaria? Wangapi walishaugua malaria? Mlienda hospitali kuchukua madawa mkameza? Eti mbona mnijibu? Mlienda hospitali kwa imani, si ndio? Mkafika mkapewa dawa mkaanza kumeza, malaria ikafanyaje? Kitendo ni kupewa dawa, imani ni msingi. Sawa? Ngumu eh? Ngoja tuendelee kidogo. Mstari wa 15. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zako, nende zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Lakini anakuja ndugu mmoja yuko uchi, hana mavazi, na huku ni mhitaji wa chakula hana, alafu unamwambia kwa imani, imani yako iliyo ndani yako, kama ulivyokiri mara ya kwanza, unamwambia mimi naamini, alafu na amekuja anakuambia sina unga, sina kabisa mavazi, unamwambia nenda tu kwa amani Bwana, uende zako ukaote moto, nenda ukaote moto, nenda ukaote moto. Kama ukiwa hapa wewe ni Mkristo, umemwamini Yesu na unaishi kwa imani hiyo, hautatoka hata mstari mmoja kwenda mstari mwingine, nikuhakikishie. Kama unavyoona ukurasa wa daftari lako ulivyo na mistari, yani hauwezi ukavuka wa kwanza kwenda wa pili. Ni nukta kidogo tu, yani hata mistari yako ya vidole ni mibaya, hautoki, nikuhakikishie. Lazima uingie katika imani yenye matendo. Huyu anahitaji chakula, mpe chakula. Huyu anahitaji kuvaa, mpe kuvaa. Ndio kanisa liliacha Yesu. Unyenyekevu na utii. Utii. 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani inaonekana ina mwili alafu ina nafsi. Hii imani ndio maana inatakiwa kutenda. Nimekwambia Yesu alipoenda kule kwa kina Mariamu na Martha, alipofika akasema, mmemweka wapi Lazaro? Walipaswa kusema yuko pale kaburini, sio ana siku nne ananuka. Isingeleta matokeo mazuri katika jambo hilo kama si neema ya Mungu tu iliyojibu pale. Anasema vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo yake imekufa nafsini mwake. Hivyo imani ni kiumbe hai. Imani ni kiumbe hai. Ndio maana unapotamka kwa imani, kisha tembea kwa imani kwenda kufanya yale mambo kwa imani. Nasema yani mimi hapa nitashinda kabisa. Swala la uvivu wa ibada nitalishinda kwa imani. Alafu umekaa nyumbani kwa imani, imani ije ikae hapo ikwambie sasa nenda kanisani imani. Hapo inahitaji kuinua miguu yako kwa Anza kuiambia sasa na miguu tii, tuanze kuingia kwenye unyenyekevu tii, uanze kuiambia tunaenda, tunaenda. Kuna tendo la imani. Unaona mwenzako nguo imetoboka, viatu vimeisha, anaenda kanisani hana na kitu. Hapo inahitaji tendo la imani, na hapo ndipo wanadamu wengi tunafeli, kwa sababu wengi hatusikii sauti. Hapo ni hatari, ni hatari hapo, sikuficha, hapo ni hatari kwenye vitu vya kwangu, vyangu vyangu mimi. Kuna Kiswahili mmoja anasema, nani anaweza kanisemea kile Kiswahili? Changu changu chake chake. Nani anaweza kusema vizuri? Changu changu, eh? Changu changu cha mwenzako chetu. Hilo ni roho la ulafi na utapeli na ugalagai, kwamba naishi kwa imani, cha mwenzangu nakitaka mimi, siwezi kupeleka kwa mwenzangu, naishi kwa imani, yeye atabarikiwa kwa imani, mimi akilipa napokea. Tapeli mkubwa wa imani ya Kristo aliyoiacha. Changu changu cha mwenzangu chetu. Lugha ya chura mmoja anaishi Kongo, mlafi, anawakilisha dhambi ya uchoyo na ulafi, hana matendo mema, akiona mtu anakula mpaka pasuke. Na wanadamu wengine wana roho za hivyo, hata mbele ya Mungu aliyekubariki mwenyewe, amekupa mwenyewe, tendo la kumrudishia shukurani na asante hata kwa ajili ya kumtumikia limekuwa ni gumu machoni pa wanadamu. Ikiwa wachawi wanalala maji ya panda makaburini, wanalala huko, wanatoa sadaka zao za kuteketeza za ng'ombe, za kuku, za mbuzi, walazi huko maporini wanateketeza, wanapeleka za unga, za fedha. Lakini leo mtu Mungu amembariki, amempa na neema ya kuona na kitu kwenye mikono yake, hata kusema sasa napeleka na mimi tendo kwa jirani ama kwa rafiki, ama nirudishe Mungu matendo ya shukrani. Inaonekana Mungu tapeli, yeye ni mtoaji tu, na wala hawezi kupokea baraka tena wala kupokea shukrani. Hebu tuendelee. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Jamani, hapa kuna mwalimu, mwalimu wa shule yoyote uko hapa? Mwalimu, mwalimu, naomba usimame. Mwalimu, ulikuwa mwalimu bila kwenda chuo, bila kwenda shule, ukawa mwalimu. Inawezekana mwenzetu uliochipuka kama uyoga tu sehemu fu, mwalimu. Mwalimu si mwalimu. Mwalimu anasema alienda shule mpaka chuo, ndio maana leo anaitwa mwalimu. Kaa baba. Kwa nini? Imani na matendo yake. Mimi ninaomba sana, yani nikilala nasikia naomba mpaka nanena kwa lugha usingizini, yani mimi ni mwana maombi mimi. Unaombea kwenye ndoto badala ya kuombea taifa. Ombea watu, ombea rais wako, ombea watu wako, ombea jirani zako, ombea ndugu zako, hubiri, hubiri wengine, tetea, hubiri na kuwafundisha. Unahubiri kwenye ndoto kila siku kwa imani. Mimi na imani Bwana, naomba kwenye ndoto, wewe acha. Ninahubiri usiku nikilala, wewe acha. Acha uongo, acha uongo wa shetani, anakudanganya, anakudanganya. Yaani mimi unavyoniona mtumishi mkubwa, we acha na mimi kabisa. Unakiri kila siku kuingia kwenye hatua ya kuchukua maamuzi. Never, hakuna. Leo inuka hapo ulipo usingizini ulipolala. Inuka hapo usingizini ulipolala. Inuka hapo usingizini ulipolala. Nimekuja nikuambie kwamba imani halisi aliyoiacha Yesu ni imani ambayo inaambatana na matendo yake. Huwezi ukamwona rafiki yako hana nguo unamwambia eti nenda eti ukaote moto. Eti hana chakula nenda kaote moto. Hiyo biashara ya kichaa. Hiyo sio imani, ni utapeli wa imani. Twende mstari wa 18. Lakini mtu atasema wewe unayo imani, nami nitakuwa nami ninayo matendo. Lakini mtu mmoja atasema mimi ninayo imani, lakini na mwingine atasema mimi ninayo matendo. Sikiliza bi yake, nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Na kuna wengine mko hapa mnasema tulifuata njia ya msalaba. Si mko hapa? Hapa si mpo? Mlikuwa mwendi njia ya msalaba? Mlikuwa mnaendaje? Mlikuwa mnakaa kwa imani nyumbani?
Si mlikuwa mnaenda kushiriki hiyo njia ya msalaba? Si mlikuwa mnaenda kuabudu? Anasema hivi, hiyo imani hiyo utasema unayo, nitakwambia nionyeshe imani yako kwa matendo yako, lakini mimi nitakuonyesha imani kwa matendo yangu. Nitakuonyesha ninafunga kweli, nimeacha chakula leo na ninaomba kwa ajili ya wengine. Nitakwambia, nitakuonyesha leo, nitakuonyesha ninatoa sadaka yangu na kuja kutoa kwenye chombo. Leo nitakuonyesha naenda kuwahubiria wengine, niko sokoni, niko barabarani, niko huko masteni na wahubiria wengine. Leo nitakuonyesha natoa muda wangu kwa ajili ya kujali wengine, nitawatembelea, nawatia moyo, nitawabariki. Nitakuonyesha kwa imani. Hiyo ndio imani aliyoiacha Yesu. Nitaonyesha imani yangu kwa kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kuhubiri peke yake, wala sio kuimba peke yake, wala sio kuomba peke yake. Kama kuna shetani alikudanganya, nimekuja kukuondoa hiyo roho iondoke kwako, ikwache. Kumtumikia Mungu kwa hali zote, yaani kufanya kazi kwa mikono na kwa kuifanya kwa nguvu na kwa moyo, ni kumtumikia Mungu pia. Nilisema siku moja, mkulima anafanya kazi ya Mungu, mwalimu anafanya kazi ya Mungu, dereva anafanya kazi ya Mungu. Kama sio madereva wanaotupeleka mikoani ya Arusha, Kilimanjaro, tungeenda. Kama hawapo, tungeenda. Tungeenda. Sasa wale sio zaidi ya Yesu. Yesu ni dereva mkuu katika kanisa. Usipomsikiliza yeye kupitia watumishi wake, utaendelea kukaa chini kodo kodo. Ndivyo itakavyokuwa. Wakati kanisa linasema tunataka kufanya 1 2 3, lazima tuamke wote kwa imani kwenda kutenda. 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 Sio wakati wa kurudi nyuma kama unarudi huko nyuma. Katai biashara kurudi nyuma. Hapo ni kwenda pe. Sikiliza mstari wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao hao mapepo wanaamini Mungu ni huyu, wanacheza kwasa kwasa na mikojo inatoka kwa sababu hatuioni kwa macho. Wanaamini Mungu ni mmoja, ni mkuu, mwenye uweza na nguvu. Hawawezi kutulia. Mapepo hayawezi kutulia juu ya mtu wa kitendo cha imani. Tunamwona mwanamke mmoja aliyekuwa damu miaka 12. Biblia inasema katika Marko 5 mstari wa 25 ule inaeleza habari ya mwanamke huyu alivyoondoka akaenda kwa tendo la imani. Je, asingeenda angepona? Kwa nini Biblia inatufundisha na tuweka wazi? Kwa nini inatuweka wazi? Kwa nini inatuweka wazi? Kwa nini Yesu anatufundisha haya wazi kwa kanisa lake? Mama huyu mwanamke ametibiwa, ameteseka, amesumbuka, mali zake wamepewa waganga, matabibu wamemchoma sindano, wamemlisha madawa, waganga wamemchanja viwembe, wamemaliza, wamemogesha dawa, wamemfunika mvuke, wamemfanya na kadhalika. Lakini siku moja Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Kwani unasikia habari za nani? Tunasikia habari za nani sasa hivi? Unasikia habari za, unaweza ukasikia kwa sababu ya sauti, lakini ndani bado hapajakubali kwamba ni sauti ya Mungu inapita ndani yako. Mwanamke huyu Biblia inasema ndipo akasema nitaenda, nitapita katikati ya ule mkutano. Naomba watu 10, sitaje hapa chapa. Nitaenda, nitapita katikati ya ule mkutano. Njoo watu kadhaa hapa chap chap, sijalishi nani nani wale njoo hapa. Akasema nitaenda, nigeukie mimi. Akasema nitaenda, naomba watu wengi eti hapa, kuzidi hawa ni wawili. Ndio watu 10 hapa. Chap. Akasema nitaenda, nitapita katikati ya ule mkutano. Nami nitakapopita, aliweka na jambo lingine, nitagusa. Alipoenda alisema na nitagusa. Hapa kuna watu ambao hawaelewi Kiswahili. Aliposema nitaenda, nitaenda na nitagusa. Sikiliza maneno ya huyu mama. Watu 10, zaidi ya 10, kama hiyo mkija 10 na afadhali mje 10 hapa. Nahitaji kikundi cha watu tena, msikae tu mstari, mjikusanye. Akasema nitaenda na nitapita katikati ya wanawake, sio watu. Nitaenda nitapita katikati ya hilo kusanyiko lao. Nitaenda nitapita. Sikiliza. Sio duara, je, mkae kwa kuniangalia mimi, lakini mkae kama mmejikusanya hivi. Yaani msikae kwa mpango, kaeni ovyo ovyo, yani niseme kaeni ovyo ovyo sasa. Haya, zigizaga zigizaga. Zigizaga, msijiweke mstari, zigizaga ovyo ovyo. Lakini nataka kundi. Anasema mimi nitaenda Nataka nikufundishe nini? Tendo la kwenda la kwanza. Pili, alisema nikienda nitagusa, nikienda nitagusa, nikienda nitagusa. Sikiliza wewe mtu uko hapo, sikiliza wewe mtu ulioko hapa, sikiliza kwa umakini jambo alilolisema huyu mwanamke bima ya katabosa. Alisema nikienda siendi tu, bali nitapita katikati ya hilo kusanyiko, lakini jambo la mwisho nitagusa pindo la vazi la Yesu. Hii imani ilikuwa na nguvu yenye matendo. Ilikuwa sio rahisi kupita katikati ya wale watu. Anavuka kiambaza cha dini, anavuka kiambaza cha mila za babu yake, cha shangazi zake na wajomba zake, anavuka kiambaza cha desturi ya tabia zake, anaondoka cha madaktari wale wa kienyeji na wale wa hospitalini, anaondoka kwa washauri wake, anaondoa fikra zake kwa wale wa washauri, anaondoka, anaelekea. Nikienda sitaenda tu nipite katikati ya ile kusanyiko, bali nikienda nitaenda niliguse na vazi la Yesu. Akaenda akapita katikati ya ile kuja, akasema nitaligusa pindo la vazi la Yesu. Biblia inasema alipoligusa pale pale alisikia amepona. Leo hii uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko sahihi hapa. Unamgusa Yesu kwa njia ipi? Kwa tendo lipi ambalo unamgusa nalo? Unamgusa kwa lipi? Unamgusa kwa lipi? Lipi tendo linalomgusa Yesu? Mrudi mkali. Tendo gani linalomgusa Yesu? Alisema nitapita katikati yao, lakini nikifika nitaligusa pindo la vazi la Yesu. Dorcas aliishi kama nabii mke, lakini baadaye alisema hapana, sitaishi tu, bali nitawashonea wajane madira wavae magauni, nitawapa na sehemu ya chakula wale. Je, kanisa la Kristo halisi ndilo hili ambalo leo tunalotembea? Tunaishi kwa imani ya kukiri tu, tunaishi kwa imani ya kukiri tu, tunaishi kwa imani ya kukiri tu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema. Umemwonaje? Umemwonaje? Umemsikiaje? Umemtambuaje kama ni mzuri? Umemtambuaje? Kama changu changu cha mwenzangu chetu, kuutambua uzuri wa Yesu ni neema. Uzuri wa Yesu unakuja kwamba mimi najitoa kwake kama mwanafunzi, najitoa kwake kama nani? Je, katika madhabahu tuna mambo moja tu la kufanya, ni kuja kumwabudu, tuamini katika imani, tutoe machozi, tumalize, turudi nyumbani tukalale? Eti katika ushirika wa kanisa la Kristo ni tunakuja tunamwabudu, baada ya kububujika raha zote zinaondoka. Tunapoondoa shida tunasema hey, Yesu leo umetuhudumia. Tunarudi nyumbani tunakaa, hatuendagi mashambani. Tunaendaga? Tunaendaga? Tunaenda mashambani. Tunaenda kutafuta na chakula tunapika. Kwa nini tukitoka hapa tumejazwa upako, tunasikia raha, tuache kwenda kupika chakula? Na lingine jamani, na njaa saizi. Na tumbo lina njaa saizi. Mbona hausemi mbona tusiache kupika leo tuishi vipi? Tuna imani, tumeshiba imani. Tulikuja hapa tumeshiba imani, imetushibisha. Yaani tumeshiba imani, hakuna haja ya kwenda kupika ugali tule, hatupiki roast leo, hatupiki nyama wala mchicha, hatuli. Kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa nini hatufanyi hivyo? Ukiona hauko hivyo, changu changu cha mwenzako chetu. Kuanzia leo nikwambie, imani na matendo yake ndio imani halisi ambayo Yesu ameiacha katika kanisa lake, na hiyo imani ndio imani ya watakatifu wote ambao wamemwamini Kristo. Kutii, kufuata. Yesu alisema palipo mzoga ndipo tai wataenda kukusanyika. Ndipo tai wataenda kufanyaje? Kukusanyika. Tai wataenda kukusanyika. Naenda kumalizia na utaondoka hapa sasa hivi. Dorcas akaamua kufanya, akafanya hivyo. Matendo haya yalikuwepo ni makuu, makubwa mno, japo mengi nikiamua kukuletea hapa nitaletea mtiririko wote hapa mpaka utashangaa. Mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba Matendo haizai chochote. Mstari wa 20 katika Yakobo. Sasa wewe mwanadamu, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai chochote. Ndivyo hivyo, kama Yesu asingekubali kwenda msalabani chini kwenye mateso, usingepata neema ya wokovu. Je, Yesu tutamjengea madhabahu kwa imani? Tutakuwa tumekaa hapa, tutasema nguzo zitaenda kwenye kiwanja, zitafika, mashimo yatajichimba, paa zitakuja zitakaa, misumari itakuja itajigonga, si ndio? Tungeacha kutafuta na bati, tungeacha kutafuta na mbao, lakini hapo hapo tunaingia kwenye vitendo vya imani. Hivi unanielewa ninachokisema? Unanielewa? Nilikuwa na mpembe mmoja mrefu wa swala, mpembe mkubwa wa mbawala, mkubwa kwenye madoti meupe na mekundu. Ule mpembe kwa imani tunaamini akiuona mwanamke anaenda hedhi anatokwa damu mpaka kufa. Ule mpembe kwa imani ulikuwa unakaa mlimani, kule inapofika unakaa mlimani. Lakini kwa imani nyingine lazima nichukue udongo wa soko kubwa, barabara kubwa, njia panda zote kubwa, niende nikaweke pale kwenye kichwa, ninyunyizie ule udongo, niseme hapa tupo Morogoro, na kutambulisha kwa wenyeji wa Morogoro, wewe nyekundu ni makata linda, nyeupe vuta. Unaona, hiyo sio imani. Imani iliyochanganyika na nini? Imani asilia ya Mkristo unataka kwenda mbinguni imechanganyika na vitu, inaitwa matendo, ndio uhalisia wake. Hapo naenda na mafuta ya barika, mafuta ya binadamu, mafuta ya mitambo mizito ya ndani yako kule kwenye pango. Na hapo kila miezi mitatu napeleka jogoo mwekundu wa Singamagazi kumchinja pale, nalinywesha, nikimaliza namtupa kuku, naenda mbele kupumua. Hiyo sio imani. Funga pumzi sio kitendo. Kama shetani anaweza kuwafundisha watu kufanya hivyo, Mungu hawezi kufundisha uwe mzuri katika ufalme wake? Shida nijibu mtu mmoja hata mmoja tu. Shida moyo gani umeingia kwa mwanadamu? Changu changu cha mwenzangu chetu. Hivyo ulivyo wewe, nikikupigia hesabu hauna hata kimoja cha kwako. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, mpaka mavi unakuja kwenda chooni maji ya Mungu. Ukae unashangaa, utasema mchungaji leo amesema jambo kubwa. Unakunywa mavi yanaenda wapi? Nikuulize swali rahisi. Tafakari vizuri, yanaenda wapi? Chooni. Imeandikwaje katika Biblia yako? Yaani ulimwengu na vyote vitatoweka, yatakayobaki huku milele ni mavumbi ya ardhi, yatabaki. Ardhi itabaki hapo dunia, itaishi huko, itaendelea. Nimekuja nikufungue macho zaidi, unasemaga changu changu. Nakuambia tena kwa ujasiri kwamba hata mavi unaenda chooni kunya, na mimi nakunya, hata baadaye unaenda kwenda chooni kanya yale naye sio mali yangu. Unaonaje? Ndio ujumbe wa unabii wa leo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akitaka uelewe, anakuambia mwili utaelewa tu. Hivyo utasahau mpaka kuzaa, mpaka kijukuu chako utakuja kujiadisi kwamba sisi tulivyo vyote sio mali zetu. Inaandikwaje katika Timotheo? Kwamba tulikuja hatuna nguo wala kasuruali wala kakaptula wala kagauni wala kahereni wala kacheni, ndivyo tutakavyorudi kwake Muumba. Hutarudi na fedha, hutarudi na magari. Hivyo ujitoe kwake Kristo kama Bwana na Mwokozi wako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sikiliza, naenda kumalizia, yaani namaliza sekunde 2 zijazo. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa haki? Hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Huyu Paulo ananukuu kutoka Mwanzo 22, ananukuu andiko hili kutoka kwa mababa Ibrahimu. Agano la Kale linaingia mara 600, mara 500 Agano Jipya. Agano Jipya linaingia mara 600 rejea Agano la Kale, kuchukua vitu kutuletea. Naweza kusema Agano la Kale lilipita, basi tuna Agano Jipya, ndio. Lakini Agano la Kale, Agano Jipya limeenda mara 600 kuchukua kutuletea. Ndio maana Paulo ananukuu andiko kutoka Mwanzo 22 pale Ibrahimu Alipomchukua mwanae na kumpeleka juu ya madhabahu kuteketeza kwa sadaka. Ndio hapa nawaambia tena, anasema Yakobo, anasema neno hili Yakobo ndugu yake Bwana. Paulo naye alinukuu hivyo, lakini Paulo huyu Yakobo anasema kwamba je, Ibrahimu baba yetu hakuhesabiwa kuwa ana haki pale alipomtoa mwanaye juu ya madhabahu? Sikiliza mstari unaofuata, mstari 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na haya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Yaani ile imani ya Ibrahim baba yetu ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Ndipo pale akamwona kondoo amenasa kwenye miiba. Ndipo pale akamwona kondoo amenasa kwenye miiba. Badala ya kuanza kushika kisu akamwambia no, acha kisu usipeleke juu ya mtoto. Yupo hapa kondoo kwa ajili ya sadaka. Mstari wa 23. Maandiko yale yatimizwa yaliyonena Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 22, 23 nasema ya 23, 24. Wao mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Mwaona kwamba ilivyo kupitia picha ya Ibrahimu kanisa, kwamba picha halisi ya mtu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Nataka nizungumze na moyo wako sasa hivi kwamba lazima yale matendo ya kuweke sehemu nzuri, ya kuweke mahali pazuri, ya kuweke mahali penye ustawi, ya kuweke mahali penye levo. Ibrahimu tendo la kumchukua mwanae bila kumzuilia Mungu linampeleka mahali penye ustawi. Anaambiwa, akaitwa rafiki wa Mungu. Jina lako nitalikuza duniani, uzao wako utakuwa mwingi kuliko mchanga wa bahari. Unajua kuna mtu uko hapo unatoa pesa zako kwa sababu ya vile tu utii. Unajua hivyo? Unapoteza kwa sababu tu hakuna utii. Unajua uko hapo unapoteza mali zako kwa sababu tu utii sehemu. Unajua hivyo? Hivi unalijua? Ya unapoteza kwa ajili tu hapa umekosa kutii sehemu fulani. Ipo unapoteza. Unajua uko hapa? Hauko hapa, uko hapa. Unapoteza kwa sababu uko hapa. Kwa sababu ya kudharau mipango na muda wa Mungu umepoteza. Uko hapa kwa sababu ya kuto kujali kuabudu umepoteza. Uko hapa kwa sababu umeshindwa kujali wengine umepoteza. Unajua uko hapa? Uko hapa. Uko hapa ndani hapa, sio mbali, hapa ndani. Hapa hapa. Hapa ndani upo. Na umeshajihesabia mimi mwenye haki na nimemaliza. Haujamaliza wewe. Ibrahim pamoja na hayo ya kumaliza, bado alihitaji kumcha Mungu. Mstari wa 25. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa haki kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kwa vile mwili, acha nisimame huu hapa kwanza nielezee Rahabu. Rahabu ukisoma katika vitabu vya Wafalme, vya Waamuzi pale unamkuta huyu Rahabu. Ukisoma vitabu hivi unamkuta Rahabu kahaba. Huyu alikuwa kahaba. Ukisikia Biblia inaandika kitu, tambua kwamba hicho kitu kinajulikana dunia nzima na vizazi vyote tunasoma kwamba kama vile Rahabu alivyokuwa kahaba, vivyo hivyo na yule Rahabu kahaba alipata kuwa mwenye haki mbele za Mungu, alihesabiwa. Na kwa sababu yake ilikuwa ni moja tu, aliwaficha wapelelezi walioenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Aliwaficha nyumbani kwake, akawaweka, akasema nyie hamtauawa na watu wa mji huu. Walikuja watu wa mji wakatafuta, akasema kuna wageni wameingia humu, kuna wageni wameingia humu, lazima tuwaue, naomba utuambie mmewaficha wapi? Rahabu akawaficha watu darini wapelelezi. Mmoja wapo alikuwa ni kina Caleb, walikuwa wameenda kupeleleza nchi, walienda kupeleleza nchi. Huyu alikuwa kahaba. Kwa tendo la kuwahifadhi wapelelezi wa nchi ile ya Kanaani, ili wana wa Israeli wakija wafikie mahali penye amani kidogo na uzuri. Ukahaba ulifutwa, sasa hivi anahesabiwa jina lingine, kwamba alihesabiwa katika ufalme, hakuuawa yeye pamoja na nyumba yake. Kuna mambo unayatenda leo hapa huyafanyi katika ufalme, unaleta kuangamiza mpaka wengine walioko nyumbani, kwa sababu tu ya kukosa utii wako, unyenyekevu, kwa sababu Tu ya kushindwa kufuata maelekezo haya. Rahabu alikuwa kahaba, lakini aliwafanya watu kuwaficha wajumbe wa Mungu na tayari baraka. Yaani huyu na mama mjane kule Sarepta walikuwa kitu kimoja. No, yule mama Sarepta alifanya hivyo, lakini alifanya kitu kinachokaribiana na hicho. Alipomlisha tu Eliya, tayari ngoma ikalipuka, amebarikiwa, chakula kikatokea, akashiba na kushiba. Hebu tumalizie mstari wa 26, naenda kumalizia hapo. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Biblia inatuambia mstari wa 26 kwamba kama ulivyo mwili ndani yake hakuna roho, kama roho haipo, huo mwili umekufa. Kuna mtu anatembea hapana roho? Yupo? Yupo? Wewe unafikiri ukiwa una roho tutakuwa na wewe hapa? Kaburini. Kaburini. Wenye hana roho wote wako kaburini. Achana na moyo, moyo unao ndani kila siku. Roho ni ile pumzi ya uhai aliyofanya Adam kupuliza kwa mwanadamu. Ile pumzi ya uhai ndiyo roho, pumzi ya uzima. Yesu anasema katika Yohana 1:1, yeye ni nuru ya watu na ni uzima wa watu, kwamba ile uzima ndio ile pumzi ya kiungu ambayo anaweka ndani, ndiyo roho. Roho kama ikiondoka hapa tukai, tutakuwa tumezikwa. Ndivyo anasema kama mwili pasipo roho hauwezi kuishi, ndivyo na hivyo imani isipokuwa na matendo haiwezi kuendelea kukua kiroho wala kubarikiwa wala kuongezeka, haiwezekani. Kama ni mwongo, na mimi mwenyewe ni mojawapo ni mwongo, na Biblia itakuwa imedanganya, kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi. Tangu niliokoka kuacha uchawi, hatua zangu ni za mapambano kwenda mbele, ije vita mbele, ije shoruba mbele, kije kanini mbele, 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 mbele daima. Nimeanza kuambiaga kila mara na imani kama treni. Treni ulishaona inarudi nyuma ovyo. Treni ikianza mbele ni mbele, mbele, mbele. Sikiliza. Maana kama vile mwili usipokuwa na roho ndani yake hauwezi kuwa mzima, ndivyo ilivyo na imani isipokuwa na matendo haiwezi kuwa nzima, haiwezi kuwa.
Amen. Amen.
Nazungumza na maisha ya mwanadamu na Roho Mtakatifu ananishuhudia. Neno hili ni gumu sana kwa mwanadamu, lakini nataka nikwambie, roho unayosikia ndani yako sasa hivi unasikia kama ngumu. Nataka nikwambie hilo ni pepo limevaa na viatu, limefunga na mkanda, linakwambia hii usikubaliane nayo, hii lazima, hii lazima, hii ngoma hii si kweli, hii tunakiri tu, tumeamini, basi tunaenda, Mungu anatenda. Hii kama ulivyo mwili pasipo roho utakuwa umekufa, na ndivyo imani pasipo matendo umekufa, umekufa. Simama kwa miguu yako miwili pale ulipo kwa imani, pale ulipo simama kwa imani, nyosha mkono wako mmoja juu, sema: Baba, mimi nimesikia kwa masikio yangu mawili, nimesikia Baba, nimesikia kwamba imani na matendo yake ndiyo imani halisi ya kanisa la Kristo. Ee Yesu, ninakuomba leo niongezee imani yenye matendo ya kumcha Mungu, ya kutenda kazi katika ufalme wa Mungu, wa kujitoa mwenyewe kibinafsi bila kusukumwa, kwa jina la Yesu. Kama ilivyo mwili pasipo roho umekufa. Baba, ninaomba ndivyo umesema, nayo imani pasipo matendo imekufa nafsini mwao, imekufa nafsini mwake. Baba, ninaomba leo niwe mtu wa imani, niwe mtu wa imani kwa jina la Yesu. Ninakuwa mtu wa imani, naivunja kwa jina la Yesu. Toka kila uchungu na ghadhabu za shetani kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ukiwa hapo unasema nataka kuwa mtu wa matendo na imani, njoo mbio, njoo mbio. Ndio kusema nataka niwe mtu kweli wa imani na matendo, njoo hapa. Ndilo kanisa halisi la Kristo hapa, nikuonyeshe kinachoenda kutokea. Ikiwa unasema nahitaji hii iwe ndio kiu yangu kweli, itokee kwenye maisha yangu, sogea.
Hii nasema imani, nahitaji kuwa mtu wa imani na matendo. Wewe njoo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Bwana, wanafunzi wako walisema tunaomba utuongezee imani. Yesu, ninakuomba sasa waongezee imani Baba, wa watu ambao ni wa imani na matendo yatakayoleta muujiza kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Ee Yesu, ongezee imani wenye imani na matendo, maana hiyo ndio imani zayo, katika jina la Yesu. Baba Bwana, nakusihi Baba, katika jina la Yesu, fanye kwa mtu wa imani, ongeza imani na matendo, ili Yesu Baba mwema nakusihi ongeze imani ili wakutumikia katika imani na matendo yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, muongezee imani katika jina la Yesu, awe mtu wa matendo na imani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tamka muongezee imani katika jina la Yesu, ili awe Bwana mtu wa imani na matendo. Hiyo ndio imani halisi ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, muongezee imani kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, muongezee imani yenye matendo na nguvu, katika jina la Yesu nimeomba, amen.